Habari wakati huu mtazamaji wa Channel 10 Plus popote pale ulipo, karibu katika taarifa yetu ya habari. Msomaji wako ni mimi Nelson Munema. Mkuu wa wilaya Musoma Juma Chikoka ametangaza msako wa kubaini kaya ambazo hazijapanda miti ikiwa ni utekelezwaji wa maagizo yake aliyoyatoa hivi karibuni, kila kaya kupanda mti mmoja, zoezi ambalo linapaswa kusimamiwa na wenye viti wa mitaa na watendaji wa mitaa pamoja na kata. Musa Makali na ripoti kutoka Musoma mkoani Mara.
Chikoka anatoa kauli hii wakati akishiriki mazoezi la upandaji miti kuelekea maadhimisho ya miaka 30 ya kuanzishwa kwa Mamlaka Mapato Tanzania TRA Julai mosi mwaka huu. Zoezi lilofanyika katika shule ya sekondari Mara pamoja na hospitali ya rufaa ya kumbukumbu ya Mwalimu Nyerere maarufu Kwangwa.
Lakini tutaenda kaya kwa kaya, tutaenda mtaa kwa mtaa, tutaenda mguu kwa mguu, tutaenda nyumba kwa nyumba katika kuhakikisha kwamba tunasimamia zoezi hili. Na nitoe rai kwa wenye viti pia wote wa mitaa kusimamia kwenye mitaa yao kuwe na mazingira nadhifu yanayovutia.
Awali meneja wa Mamlaka Mapato Tanzania mkoa Mara, Masawa Masatu, amesema zoezi la upandaji miti pamoja na kushiriki maadhimisho ya mamlaka hiyo, lakini pia ni kukabiliana na hali ya mabadiliko ya tabia nchi ikiwemo ukame kwa sasa na ulinzi wa mazingira.
Tunaamini kwamba kwa kupanda miti tutakuwa tunasaidia kuongeza uoto wa asili, lakini pia tutasaidia mvua zinyeshe. Tunaweka hizi alama tunapokuwa tukiendelea kusherehekea miaka hii 30 ya kuanzishwa kwa Mamlaka ya Mapato Tanzania.
Shuhudia mashule yanajengwa, barabara zinajengwa, miradi ya maji, yote hii inategemea fedha.
Zoezi hilo pia la usafi wa mazingira limefanyika katika eneo la Sirari wilayani Tarime mkoani Mara, likitekelezwa na mamlaka hiyo ya idara ya forodha.
Tuwashauri wananchi wapitishe bidhaa zao sehemu ambazo hazijaruhusiwa kwa maana ya kufanya magendo, kwa sababu kufanya magendo kuna kwepesha mapato ya serikali, lakini pia kunahatarisha afya za watumiaji wa bidhaa ambazo zinaingizwa kwa njia ya magendo.
Hapa ndo kunapatikana kipindupindu, magonjwa ya tumbo, mlipuko wa mahoma, kwa sababu yanatokana na haya uchafu tunaambao umetuzingira sisi hapa.
Lengo la kwamba tunaondoa ile taswira ya kwamba Sirari ni maeneo ambayo hayafai kimazingira.
Kutoka hapa mkoani Mara, jina langu ni Musa Makali.
Watoa huduma za uokoaji nchini Venezuela wanaendelea na juhudi za kuwatafuta manusura kutokana na matetemeko mawili makubwa ya ardhi yaliyoikumba nchi hiyo siku ya Jumatano, ambapo mpaka sasa idadi ya vifo ni zaidi ya watu 1400. Maelfu ya watu wamejeruhiwa na wengine zaidi ya 50,000 hawajulikani walipo, huku msaada wa haraka ukiendelea kuhitajika, ambapo shirika la uhamiaji la Umoja wa Mataifa limesema linachunguza idadi ya watu na taarifa za uharibifu, ambapo limebaini kuwa takriban watu milioni 1.6 nchini Venezuela wanaweza kuwa wameathiriwa na janga hilo na wanahitaji makazi ya dharura, maji safi, huduma za afya na mahitaji mengine muhimu. Kufikia sasa zaidi ya mataifa 20 yameanza kutoa misaada ya kiutu, wakati Umoja wa Ulaya umetangaza msaada wa euro milioni 5 kusaidia operesheni za uokoaji na jamii zilizoathiriwa. Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA mkoa wa Geita imetakiwa kushirikiana na wafanyabiashara wachanga ili kuwatengenezea mazingira ya kukuza biashara zao kwa lengo la kuendelea kuzalisha walipa kodi wengi wapya.
Wito huo umetolewa na mkuu wa wilaya ya Geita Hashim Komba kwa niaba ya mkuu wa mkoa wa Geita wakati wa hafla ya kuhitimisha matembezi ya furaha yaliyofanywa na TRA kuelekea tuzo ya Rais kwa mlipa kodi bora, ikiwa ni mwendelezo wa maadhimisho ya miaka 30 tangu kuanzishwa kwa mamlaka hiyo.
Wale ambao wanaanza biashara kwenye maeneo yetu tuwajenge, tuwakuze, na siku moja TRA iwe inaona raha na fahari ya kwamba ndani ya mwaka mmoja wa fedha wameweza kuwakuza wafanyabiashara zaidi ya 100 katika maeneo yetu. Hii ni tafsiri ya kwamba tutawazalisha walipa kodi wapya.
Meneja wa TRA mkoa wa Geita amewahimiza wananchi kuendelea kushirikiana na TRA kwani ulipaji wa kodi ndio msingi wa maendeleo.
Tunapoelekea kilele cha maadhimisho haya, nawaomba wananchi waendelee kushirikiana na TRA kuzingatia sheria za kodi, kudai risiti na kutoa risiti wakati wanapofanya mauzo na kutoa taarifa za ukwepaji wa kodi ili kuongeza mapato ya serikali kwa maendeleo ya taifa letu.
Baadhi ya wafanyabiashara mkoani Geita wamepongeza TRA kwa kufanya mapinduzi makubwa ya mifumo inayotumika katika ukusanyaji wa mapato.
Na tunawaahidi kuendelea kushirikiana nanyi Kwa kutekeleza wajibu wetu wa kulipa kodi stahiki kwa wakati na kwa mujibu wa sheria.
Maana zamani TRA mtu alikuwa akiiona anajificha. Nakumbuka miaka ya nyuma huko tulikuwa tukiona TRA tunajificha, lakini sasa hivi TRA imekuwa ni rafiki wa walipa kodi wote kwa ujumla.
Kutoka Geita, mimi ni Mrisho Sadik.
Mkuu wa mkoa wa Ruvuma Brigedia Jenerali Ahmed Abbas ameelekeza manispaa ya Songea kupitia wataalamu wake kuharakisha utatuzi wa changamoto zinazowakabili wananchi pamoja na wajasiriamali wanaofanya shughuli zao binafsi pembezoni mwa barabara, lengo likiwa ni kuboresha mazingira ya biashara, kuongeza mapato ya manispaa, kuimarisha utoaji wa huduma kwa wananchi na kuhakikisha kwamba hoja za ukaguzi zinafungwa kwa wakati kwa kuzingatia misingi ya uwajibikaji na usimamizi bora wa fedha za umma.
Akizungumza katika baraza maalumu la madiwani la manispaa ya Songea kujadili taarifa ya CAG ya mwaka wa fedha 2024/2025, mkuu wa mkoa wa Ruvuma Brigedia Jenerali Ahmed Abbas amesema wataalamu wa manispaa wanapaswa kutumia taaluma zao kuondoa vikwazo vinavyokwamisha biashara na utoaji wa huduma kwa wananchi badala ya kuwa sehemu ya changamoto hiyo.
Sasa kazi ya wataalamu ni kusolve issues zinazo govern kwenye maeneo yetu ili kusoften shughuli za wananchi ziende vizuri, sio wao kuwa sehemu ya mikwamo.
Wanasema ni ujenzi holela na unaleta uchafuzi wa mazingira mjini. Tulivyofuatilia, vibanda vilivyowekwa X ni zaidi ya vibanda 400. Watu hawa zaidi ya 400 maana yake wamekosa fursa ya kufanya ujasiriamali, na ndio maana wameamua kwenda kwenye uholela. Haya, mmewekea X, mmewaandalia mazingira gani?
Awali akitoa taarifa yake, mkaguzi wa nje wa mkoa wa Ruvuma Nicolaus Kilinga amesema licha ya manispaa Songea kupata hati safi ya ukaguzi bado ina hoja 67 pamoja na maagizo mawili ya LAC yanayohitaji kutekelezwa, huku meya manispaa ya Songea Abraham Bunda akieleza kuwa baraza limepokea maelekezo hayo ya mkaguzi wa nje na kuahidi kuyatekeleza kikamilifu kwa kuhakikisha mapungufu yote yaliyoainishwa yanafanyiwa kazi.
Hata hivyo, tumebakiwa na hoja 67 pamoja na maagizo mawili ya LAC. Natumaini kwamba mtazifanyia kazi kwa umakini kwa sababu idadi inaonekana kwamba kuna hoja nyingi. Kwa hiyo naomba baraza lako, kamati ya fedha na management waongeze juhudi kuhakikisha wanamaliza hoja hizi.
Sisi kama baraza tumekubaliana kwa wale ambao wanatakiwa wataalamu wajibu zile hoja za msingi ambazo sisi bado tunatakiwa zijibiwe.
Kutoka manispaa ya Songea mkoani Ruvuma, Yusuf Kayanda, Channel.
Watu 11 wamefariki katika ajali ya ndege ya parachuti nchini Ufaransa baada ya kuanguka katika mji wa kaskazini mashariki mwa Ufaransa wa Tomblaine majira ya asubuhi, ambapo vitengo vya polisi na wazimamoto 50 wametumwa kwenye eneo la tukio kulingana na mamlaka za mitaa. Mkuu wa mkoa wa eneo hilo Yves Siji amesema ndege hiyo ilikuwa ya shule ya parachuti ambapo rubani na abiria wote 10, ambapo miongoni mwao kulikuwa na wanafunzi watano pamoja na wakufunzi watano ambao wote wamefariki katika ajali hiyo. Sergio amesema kuwa pamoja na wahusika wote ikiwemo idara ya huduma ya dharura na viongozi wote walichunguliwa walio karibu, kwani anawajali sana wahanga na wapendwa wao, na hilo limekuwa tukio baya kwani limekuja wiki chache tu baada ya ndege ya angani kuanguka muda mfupi baada ya kupaa magharibi mwa Missouri na kuua watu 12 na kufufua mjadala wa muda mrefu juu ya udhibiti wa ndege za angani. Naam, baada ya miaka mingi ya kutembea umbali mrefu kutafuta huduma ya afya na maji safi, sasa wananchi wa kijiji cha Ekimwati wilayani Longido mkoani Arusha wanasema adha hiyo imebaki historia kufuatia uzinduzi wa zahanati na mradi wa maji uliorejesha matumaini na kuchochea maendeleo. Mwanahabari wetu Jamila Omar anaripoti.
Wananchi hao wameeleza kuwa kwa muda mrefu walikuwa wakikabiliwa na changamoto ya upatikanaji wa huduma za afya na maji safi na salama, lakini sasa wanaishukuru serikali ya awamu ya sita kwa kutekeleza miradi iliyoboresha maisha yao. Akisoma risala kwa niaba ya wananchi, Rosemary Mbogo, afisa mtendaji wa kijiji cha Ekimwati, amesema miradi hiyo imeondoa adha ya kutembea umbali mrefu kufuata huduma muhimu na kuwa chachu ya maendeleo ya kijiji.
Kwa miaka mingi, kijiji chetu kimekabiliwa na changamoto kubwa ya huduma za afya na upatikanaji wa maji safi na salama. Wajawazito na watoto walilazimika kutembea umbali mrefu wa zaidi ya kilomita 15 kufuata huduma za matibabu.
Mkuu wa wilaya ya Longido Salum Kali amesema serikali itaendelea kutekeleza miradi mingine ya maendeleo ikiwemo kuboresha miundombinu kwa manufaa ya wananchi.
Tumetenga fedha na tumeridhiwa na Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan, na fedha inakuja, tunakuja kufungua barabara ya Olkesumet kutoka hapa kwenda huko.
Kwa upande wake, mbunge wa Longido na naibu waziri wa madini Dr. Steven Kiruswa ameahidi kuendelea kushirikiana na serikali kuimarisha huduma za kijamii ikiwemo ujenzi wa nyumba za watumishi wa afya na uboreshaji wa barabara.
Mimi mniachie swala la kutafuta nyumba ya watumishi kama mbunge wenu, kwa sababu najua bado hamna nyumba ya watumishi. Tutaenda kwenye halmashauri, halmashauri watatenga sehemu ya fedha za ndani, na mimi kule kwenye bajeti kuu ya serikali nilishaomba pesa kwa ajili ya nyumba za watumishi kwenye hizi zahanati.
Uzinduzi wa zahanati na mradi wa maji katika kijiji cha Ekmwati unatajwa kuwa hatua muhimu ya kuboresha upatikanaji wa huduma za msingi. Jamila Omar, Channel 10, Longido, Arusha.
Wizara ya Maji imewatahadharisha watumishi wake kuwa haitasita kuchukua hatua dhidi ya wale walio wazembe na wabadhirifu na hivyo kusababisha kwa namna moja ama nyingine wananchi wanakosa huduma ya maji safi na salama.
Tahadhari hiyo imetolewa katika kijiji cha Bubutole wilayani Chemba na Waziri wa Maji Bwana Jumaa Aweso wakati alipokuwa akishuhudia utiaji saini wa ujenzi wa bwawa la Farkwa litakalogharimu zaidi ya shilingi bilioni 163 hadi kukamilika kwake.
Haiwezekani mwananchi leo mradi umejengwa milioni 500, mradi umejengwa milioni 900, mwananchi anateseka juu ya adha ya maji. Unauliza kwa nini mwananchi hana maji, unasema luku imekwisha. Hatutokuwa na msalie mtume. Tutafukuza watumishi ambao tunaona wanatuchelewesha katika kuhakikisha wananchi wanapata huduma ya maji safi na salama.
Mapema akitoa taarifa ya ujenzi huo, Katibu Mkuu wa Wizara ya Maji Mhandisi Mwajuma Waziri ameweka wazi kuwa mipango ya uwepo wa bwawa hilo ilishawekwa toka mwaka 1914 wakati wa serikali ya kikoloni ya Ujerumani, na akaeleza pindi mradi wa ujenzi wa bwawa la Farkwa ukikamilika kutakuwa na manufaa yapi.
Bwawa la Farkwa litakuwa na uwezo wa kuhifadhi maji kiasi cha mita za ujazo milioni 470. Mtambo wa kutibu maji utakuwa na uwezo wa kuzalisha mita za ujazo milioni 128,000 za maji safi kwa siku. Aidha, bwawa hili litatoa mita za ujazo 7236 za maji kwa siku kwa shughuli za umwagiliaji.
Kutoka hapa Dodoma ni Kuringa Mongi.
Imeombwa kuangalia uwezekano wa kukamilisha mradi wa maji wa kijiji cha Msugua, tarafa ya Sepuka, wilayani Ikungi, mkoani Singida, uliojengwa miaka 5 iliyopita, lakini mpaka sasa wananchi wa kijiji hicho hawajaanza kunufaika na mradi huo kwa kunywa maji safi na salama.
Kauli hiyo imetolewa na mwenyekiti wa shina la Chama cha Mapinduzi CCM kitongoji cha Iporio, kijiji cha Msungua, Ramadhani Saidi Mwela, alipokuwa akiwasilisha kero kwa mwenyekiti wa CCM wilaya ya Ikungi Mika Tano Likapakapa kwenye mkutano wa hadhara wa kusikiliza kero za wananchi uliofanyika kata ya Sepuka.
Pale Iporio ulikuja mradi wa maji kijiji cha Msungua. Walikuja wale waheshimiwa wanaelewa mambo ya maji, walikuwa sehemu hizi. Ikalengwa Iporio. Ikaonekana maji pale yapo mengi. Sasa yale maji yalichimbwa. Baada ya siku mbili tatu ile gari wale wachimbaji wasema ile chuma ling'ang'ania wapi? Mle ndani. Halitoki, halina uwezekano wa kulitoa. Lakini mnashukuru Mama Samia, baada ya ule mradi kwa umekufa hivyo hivyo. Ikaja leo gari liona ilikuwa mpya, maana bomba ukiangalia unaona ni mpya kweli. Ikaja ikachimba. Maji sio kutoka, ni kumwagika. Mengi kweli kweli. Lakini toka imechimba mheshimiwa, Ikapigwa si ndio kufuli ndio kitu gani sielewi. Mpaka leo ni miaka zaidi ya 5. Hakuna maji, hatuyaoni. Tulifurahi kweli wananchi tumepata maji.
Asante sana. Pointi yako ni kwamba hilo bomba limechimbwa lakini halifanyi kazi.
Halifanyi kazi.
Akizungumzia kero ya wananchi wa kijiji cha Msungua, diwani wa kata ya Sepuka Halima Ngimba akasema.
Lakini kwenye bajeti iliyopita ya mhandisi wa maji RUWASA, kwenye bajeti ilipitishwa kwamba inaenda kwenye utekelezaji wa mwaka uliopita, haikutekelezwa. Kwa nini haikutekelezwa? Kwenye kikao cha baraza, nakumbuka wakati anawasilisha mtu wa RUWASA mhandisi, wakasema kwamba bajeti ilibana, wakatekeleza miradi viporo iliyo ukuwepo, ya kwetu haikupata fedha.
Na mpaka leo tunavyozungumza visima vingi bado ile miundombinu haijawekwa. Bajeti yetu ilikuwa bado sio rafiki. Kwa mimi niombeni watu wa Msungua, Iporio kote kule, muda sio mrefu naamini tutapata pesa hizi kwa ajili ya zoezi hilo.
Ripoti kutoka wilayani Ikungi mkoani Singida, Jumbe Ismail wa Channel 10.
Uongozi wa msikiti wa Ijumaa Mwitani kwa kushirikiana na Benki ya Watu wa Zanzibar wameendesha zoezi la upandaji miti katika shamba lililopo Mtambwe, ikiwa ni sehemu ya maadhimisho ya miaka 60 tangu kuanzishwa kwa benki hiyo. Masanja Mabula anaripoti kutoka Pemba, Zanzibar.
Msaidizi imamu wa msikiti huo Ali Isa Hamisi amesema mazao yatakayotokana na shamba hilo yatatumika kusaidia watoto yatima, huku meneja wa benki ya watu wa Zanzibar tawi la Chake Chake Rajab Abdalla akisisitiza kuwa benki hiyo itaendelea kuboresha huduma za kifedha kwa wananchi.
Kwa mujibu wa kutoa huduma si tu za msikiti bali za jamii pia, wakiwemo mayatima, wanyonge mbalimbali, ikipatikana na tija hiyo inshallah tunategemea hivyo. Kwa hiyo kupanda kwenu miche hiyo hamjapoteza, bali mumewekeza.
Kwa hivyo pia pamoja na upandaji huu wa miti tunawashajihisha ndugu wananchi, muitumie benki yenu ya PBZ. Kupitia PBZ mtaweza kufanya shughuli nyingi sana za kiuchumi na kuweza kujikwamua kimaisha.
Rasmi katika zoezi hilo, mkuu wa wilaya Wete Abdalla Rashid Ali amewataka wananchi kutumia taasisi za kifedha kuhifadhi fedha zao kwa usalama na maendeleo ya kiuchumi.
Kuboresha zao hili la karafuu ni vile vile kuweza kuboresha taasisi yetu PBZ nayo kufanya vizuri vile vile. Hapa PBZ imekuja kuwekeza katika kuifanya PBZ iweze kukua zaidi. Na mimi nitoe wito kwa wananchi wetu wa Wete na maeneo mengine, tuitumilie zaidi benki yetu.
Taasisi zote ambazo zitakuwa zinafanya hizi shughuli, wakati wowote taasisi ya CFP ipo na tutakuwa tayari katika hali mbalimbali kuona kwamba tunasaidiana katika maelekezo ya kitaaluma na hata kushiriki katika kazi kama hizi.
Ni Masanja Mabula, Channel 10, Pemba, Zanzibar.
Mkoa wa Kilimanjaro umeweka mkakati wa kuhakikisha kwamba mashauri yote ya jinai yanamalizika ndani ya kipindi kisichozidi miezi 3 tangu kufunguliwa mahakamani, hatua inayolenga kuharakisha upatikanaji wa haki na kupunguza msongamano wa mahabusu. Mwanahabari wetu Ahmad Nandonde anaripoti.
Mkuu wa mashtaka mkoa wa Kilimanjaro Esther Martin amesema ushirikiano baina ya taasisi zinazounda mnyororo wa haki jinai ni muhimu katika kuondoa ucheleweshwaji wa mashauri, kuongeza uwajibikaji na kuhakikisha wananchi wanapata haki kwa wakati.
Hivi sasa kwa mkoa wa Kilimanjaro mashauri yanayoendelea mahakamani hayazidi miezi 3. Tuliweka mkakati kwamba shauri likifunguliwa linasikilizwa haraka ndani ya miezi 3 na linaamuliwa.
Akifungua mafunzo ya wadau wa mnyororo wa haki jinai, mkuu wa mkoa wa Kilimanjaro Nurdin Babu amesema ukuaji wa teknolojia umebadilisha aina ya uhalifu na kuibua changamoto mpya zinazohitaji umakini katika utekelezaji wa sheria.
Katika baadhi ya mazingira, ukamataji usiofuata taratibu za kisheria unaweza kusababisha ushahidi muhimu kupingwa ama kutokubalika mahakamani. Vile vile, ukusanyaji na utunzaji usio sahihi wa ushahidi unaweza kuathiri uaminifu wake na hivyo kudhoofisha kesi.
Kama kuna eneo ambalo tunataka tuweke nguvu za kutosha katika upelelezi, ni eneo la kwenye mitandao. Huko ndiko ambako sehemu kubwa sana ya uhalifu unapopangwa na kutekelezwa.
Washiriki wa mafunzo hayo wamesema yamewezesha kuimarisha ushirikiano na kubadilisha uzoefu, hatua itakayosaidia kuboresha uchunguzi, uendeshaji na uamuzi wa mashauri ya jinai.
Kutusaidia kupata uelewa na ujuzi wa namna sahihi ya kukusanya ushahidi, kuutunza ushahidi na kuwasilisha mahakamani.
Tutawajengea uwezo wapate weledi na ufanisi, watatenda kwa haki. Kwa upelelezi utachukua muda mfupi, watuhumiwa watafikishwa mahakamani.
Ahmad Nandonde, Channel 10, Kilimanjaro.
Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA mkoa wa Mbeya imesema itaendelea kushirikiana na jamii kwa kuweka alama za kudumu hususan katika eneo la afya kwa kufanya shughuli mbalimbali ambazo ni pamoja na kutoa misaada ya kupanda miti ya matunda katika hospitali ya rufaa ya kanda ya Mbeya kitengo cha wazazi META ili kuakisi mazingira na huduma zinazotolewa. Mwanahabari wetu Rose Chapewa anaripoti.
Uongozi pamoja na watumishi wa Mamlaka ya Mapato Tanzania mkoa wa Mbeya kwa pamoja wamepanda miti ya matunda aina ya parachichi katika hospitali ya rufaa ya kanda Mbeya kitengo cha wazazi META ili kuboresha mazingira. Hii yote ikiwa inaenda sambamba na kuelekea kilele cha maadhimisho ya miaka 30 tangu kuanzishwa kwa mamlaka hiyo.
Na leo tumekuja kwa ajili ya kupanda miti ili kuweka alama ya kudumu. Kwa hiyo tumekuja kuungana pia na wenzetu wa META kwa ajili ya kuboresha mazingira ya maeneo haya na kuweka miti hii ambayo ni miti ya matunda ina faida, lakini pia kuweka mazingira ambayo yata akisi huduma zinazotolewa hapa na hospitali yetu ya META. Kwa hiyo sisi kama TRA bado tunarudi kwa jamii kwamba jamii ndiyo ambayo tunaitegemea katika makusanyo ya kodi, na hii inaweka alama kwamba ushirikiano wetu na wananchi na jamii kwa ujumla uko vizuri.
Tunawashukuru TRA Mbeya kwa zoezi zima la upandaji miti wa matunda. Miti hii ina faida kubwa kwetu na wagonjwa kwa sababu kwanza itatupatia kivuli, lakini pia italeta chachu ya mlo kamili kwa sababu matunda yanaongeza mlo kamili.
Nimezungumza na mkuu wa kitengo cha wazazi META ambaye ni daktari bingwa mwandamizi wa afya ya uzazi na akina mama, Daktari Francis John. Anasema kitengo hicho kinapokea wagonjwa wa nje na wa ndani zaidi ya 500 kwa mwezi.
Sisi hatuna changamoto ya wananchi kutotumia huduma zetu, ila tuna changamoto ya wananchi kutumia huduma zetu hata kuliko walivyokuwa wanapaswa kuzitumia kwa sababu ya kutuamini. Kwa sababu kuna wananchi ambao walitakiwa kwenda kwenye vituo vya afya, kwenda kwenye hospitali za wilaya au kwenda kwenye hospitali ya mkoa, lakini wanapopata na madhira wanakuja moja kwa moja kwetu kwa sababu wanaamini huduma tunazozitoa. Kwa mwezi wagonjwa wa nje na wa ndani wanaweza kuzidi 500.
Kutoka mkoani Mbeya, mimi ni Rose Chapewa wa Channel 10.
Na mtazamaji, taarifa ya mwanahabari wetu Rose Chapewa inakamilisha upande wa habari za kitaifa. Tunapata mapumziko mafupi, tukirejea ni habari za michezo na burudani. Mimi ni Nelson.